Serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania imefanikiwa kujenga maabara sita za kisasa kwa ajili ya upimaji wa viasili vya mionzi katika maeneo mbalimbali nchini. Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania, Profesa Lazaro Busagala, anafafanua.
Maabara sita katika kanda zimejengwa na vilevile ofisi zetu zimeongezeka kutoka 12 hadi kufikia 61, sawasawa na ongezeko la asilimia 408. Lakini vilevile tumewasogezea wananchi kwa kuhakikisha kwamba pale walipo wanaweza kuchakata vibali, wanaweza kuchakata leseni, na kwa njia hiyo mazingira ya kufanya biashara kwa kweli yamekuwa bora zaidi. Tumeongeza uwezo wa kutekeleza majukumu yetu zaidi kama ambavyo sheria inatutaka. Lakini katika kuwasogezea wananchi huduma, nimetamka swala la ofisi na nimetamka swala la maabara za kanda. Na maabara za kanda nimetamka Dodoma, Mwanza, Dar es Salaam, Zanzibar na sasa hivi tunaanza Mbeya. Kote huku hizi huduma hazikuwepo, sasa zipo na tumewasogezea wananchi. Lakini pia tumewasogezea kwa njia ya TEHAMA. Yaani sasa hivi tunasema kama kuna benki moja inasema ulipo nasi tupo. Ni jambo hilo hilo, kwa sababu sasa hivi mtu anaweza akapata vibali au anaweza aka-apply akaomba maombi yake ya kuruhusiwa kutumia akiwa hapo hapo alipo. Tunavyoongea hivi, tozo ambazo zilikuwa zinatumika kutoa vibali, kupeleka vyakula na vitu vingine nje ilikuwa ni asilimia 0.2 ya malipwani. Sasa tunavyoongea mama kapunguza kwa asilimia 50. Kwa maana yake ni kwamba kama mtu alikuwa analipa shilingi 100, sasa atalipa 50. Kama alikuwa analipa milioni 1, sasa analipa 500,000. Na ameweka pia ukomo kwamba hawezi mfanyabiashara kulipa zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya sita, na pia ameweka namna ya kuwaondolea mzigo kabisa wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo kama mtu ana mzigo ambao una thamani sawasawa na dola za Kimarekani 2,000, hatozwi chochote kabisa, jambo ambalo pale zamani halikuwepo, lakini awamu ya sita imehakikisha kwamba lipo.
Ndiyo, ni namna ambavyo serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania inaendelea kujipambanua kuhakikisha wananchi wanapata huduma za karibu.